Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuna mipango mkakati wa miaka 5, ambapo mkakati namba 4 umejikita katika kulinda na kutetea haki za makundi maalum wakiwemo wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Kitakwimu tu, watoto, wanawake na watu wenye ulemavu na wazee wameendelea kupitia changamoto mbalimbali kote duniani na hata nchini Tanzania na kupelekea kutofurahia haki zao. Nitoe tu taarifa kidogo, takwimu kidogo. Ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2020 iliripoti kuwa kumekuwa na kesi 26,544 za ukatili wa wanawake. Hizo ni zile zilizotolewa taarifa kwenye vituo vya polisi. Sasa katika kesi hizo vifo vilikuwepo, vifo 32 vya watu ambao wameuawa na wenza wao. Tunaposema wenza ni mke au mchumba au mpenzi au mtu ambaye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo ni vifo 32. Lakini matatizo ya ndoa yamekuwa changamoto kubwa sana katika jamii. Hata taasisi ya RITA au mamlaka ya RITA ilitoa taarifa kuwa kila mwaka maombi ya talaka yamezidi kuongezeka. Waathirika katika migogoro hii mara nyingi ni watoto na wanawake, kwani wanawake wengi huishia kubaki na watoto na kuwalea wenyewe na pia kutokuwa na matunzo. Na kama mnavyojua katika jamii zetu sio wanawake wengi wana kipato ambacho ni rasmi cha kuweza kutunza watoto. Ni kwa sababu pia ya mfumo kandamizi ambao umekuwepo kwa muda mrefu, ambao umefanya rasilimali nyingi zikaenda kwa wanaume.
Tutajadiliana kuhusu swala zima la kushughulikia masuala ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa au mashauri ya ndoa. Tunafahamu kwamba katika jamii zetu tunakabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaleta mifarakano katika ndoa, lakini vile vile kuna changamoto za kushughulikia mashauri ya ndoa katika ngazi mbalimbali. Na changamoto hizo zipo za kiutendaji, zipo zingine za kimfumo wa kisheria, kanuni na miongozo. Na kwa kuzingatia ukweli kwamba masuala ya ndoa eneo mojawapo limekasimiwa katika idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kushughulikia mashauri ya ndoa, na pale yanaposhindikana basi rufaa hutolewa kwenda mahakamani kwa maamuzi zaidi ya kisheria.